Hello, habari. Kwa majina anaitwa Mordekai Ayubu. Leo tutaendelea na masomo yetu. Leo tutajifunza kuhusu email. Email ni nini? Email ni ujumbe au ni mfumo wa mawasiliano ambao mtu anautumia kufikisha taarifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Email ni mfumo wa mawasiliano ambao unaweza ukafanya kazi kama mifumo mingine mkawasiliana vizuri kabisa. Sasa tutaenda moja kwa moja, tutaangalia leo ni namna gani unaweza ukaitumia email kwenye masuala ya maombi ya ajira au kiofisi, kutuma barua na vitu vingine. Moja kwa moja unatakiwa uwe na browser ambayo ina access mtandao kuingia. Mfano ninaposema browser ni kama Firefox, Google Chrome na zinginezo. Kwa mimi nitatumia Chrome hapa, nitaingia hapo. Nikishaingia nitaenda moja kwa moja kwenye hivi vidoti kwenye Google Apps karibu na akaunti yangu. Nita-click hapo, zitatokea zile app zote ambazo zinamilikiwa na Google au zinafanya kazi chini ya Google. Kwa mimi nitaenda moja kwa moja kwenye Gmail. Nitabonyeza Gmail. Nishabonyeza itatokea kitu kama hiki. Huu ndo uwanja wake, hii ndo dashboard yake. Sasa basi, huku mkono wa kushoto juu ambako kuna alama ya Gmail, utakuta kuna sehemu kama kuna pen hivi hapa panasema compose. Hii sehemu ndio sehemu ambayo unatumia kutype au kuandika kile kitu ambacho unataka kukituma kwenda kwa mtu fulani. Hapa inbox ni sehemu ambayo message ambazo unaitumiwa wewe kwenye email zinakuwepo au zinakuwa zinaingia pale, kama kwenye simu au kwenye WhatsApp na vitu na sehemu zingine za mawasiliano. Hivi ndio vitu muhimu. Hapa kwenye sent ni zile ambazo wewe umewahi kutuma au kumtumia mtu, ndo zinakaa hapa kwenye sent. Draft ni zile ambazo zinakuwa umezifuta labda zinakaa hapo kwenye draft. Kitu kingine cha msingi hapa cha kujua hapa kwenye all emails ni email zote ambazo zipo kwenye PC ambazo au kwenye email yako ambazo uliwahi kutumiwa. Hapa kwenye spam ni zile ambazo zinakuwa hazina, yani zinakuwepo lakini unakuta zile message labda unaweza ukazificha huku, zile ambazo unaona unaweza ukarifaa kwa baadaye ndo zinakaa pale. Alafu trash zinakaa zile ambazo umekuwa umezifuta huku zinahamia pale. Ni sawa na pale kwenye simu yako unakuta kuna sehemu ina trash. It means ukifuta au video au message, video au picha inaenda kukaa kule kwenye trash. Na hapa kile kitu kipo ni kama recycle bin. Okay, hivi vingine sio vya msingi sana. Kwa hiyo sisi leo tutaenda kujifunza ni jinsi gani unaweza ukatuma email yako au mkawasiliana na mtu kwa njia ya email. Tutaanza. Cha kwanza kabisa, make sure, yani hakikisha zile taarifa ambazo zilisemwa kwa wakati wa kwenye tangazo lako la kazi ulilolisoma kule, vile vitu vyote umeviweka sehemu moja. It means labda tangazo limeainisha kuna unatakiwa na cheti cha kuzaliwa, uwe na cheti cha form 4, uwe na cheti, vyeti vyote unatakiwa viandalie faili ambalo lile faili unaweza ukaliweka hapa kwenye dashboard au ukalisave ndani ya kompyuta yako ambako utaona kuna usalama. Unaweza ukalisave kwenye kompyuta yako kwenye sehemu ambayo unaona nikiweka hapa kuna usalama, ili wakati nafanya kuupload vile vyeti vitanisaidia mimi kufanyaje kuvichukua kwa urahisi pasipo kuchanganya na nyaraka nyingine. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda kwenye compose. Utaenda kwenye compose. Sasa unaanza namna ya kutuma sasa.
Hapa kwenye to utamwandikia email ya yule unayetaka kumtumia, kwamba wewe unatuma kwenda wapi. Utaandika email. Mfano mimi hapa nataka nimtumie mtu anaitwa Mordekai Mkumbo, MordekaiMkumbo@gmail.com. Umeona? Ndo huyu hapa. Kwa mimi nataka nimtumie huyu. Ni kama mtu ambaye nina shida naye nataka nimtumie email. Kwa hiyo sasa hapa kwenye subject utaandika kile kitu unachokituma kinahusiana na nini. Yaani lengo la uandishi wa ile barua unataka kuinform kuhusu nini. Kwa hiyo hapa kama wewe unatuma barua kwa lengo la kuomba kazi, utamwandikia hapa apply, utamwandikia hapa kwamba application for, au tutumie lugha nani inayoeleweka kwa kila mtu rahisi zaidi. Unamwandikia kwamba maombi ya kazi, maombi ya kazi, maombi ya kazi ya yeyote sasa ya utunzaji kumbukumbu. Unatakiwa uandike hivi, ndio kinakaa hapa kwamba hapa huku chini hivi vitu vinahusiana na nini? Vinahusiana na maombi ya kazi ya utunzaji kumbukumbu. Hapa sio lazima iwe kazi ya utunzaji kumbukumbu. Mimi nimetolea mfano, unaweza ukawa HR, unaweza ukawa mhasibu, kwa hiyo utaandika pale. Sasa baada ya kuandika hapa chini, kwa sababu vitu ambavyo vimetakiwa kwenye kutuma ambavyo vimeainishwa kwenye nani, kwenye tangazo la kazi, utakuja kuvichukua kule kwenye nani, kwenye faili lako ulilo lisave kule. Mfano mimi hapa, mimi huku kwenye faili langu huku nimesave hapa, nimesave, nimeandika my certificate. Ina maana vitu vyangu vyote ambavyo nataka niviambatanishe kwenye application yangu nimeviweka hapa. Kwa hiyo sasa moja kwa moja nitakuja hapa kwenye attach. Nataka ni attach sasa vile vitu ambavyo vimesemwa kule. Utakuja hapa kwenye attach file, utabonyeza hapo, utaenda kule kwenye lile faili ambalo umetunzia nini vitu vyako. Yaani ukibonyeza tu kwenye attach file itakupeleka moja kwa moja kwenye mafaili yako ambako utaenda kuchagua sasa faili uliloweka vyeti vyako ambavyo unataka uambatanishe liko sehemu gani. Kwa mimi la kwangu ni ile hapa my certificate, nitagusa hapo. Vyeti vyangu vyote umeona nimevipanga. Ingekuwa sijapanga ingebidi nianze kuchukua kimoja ni upload pale nikimbilie kingine tena kwenye faili lingine. Kwa hiyo faida ya kuvipanga vyeti kwenye sehemu moja inakusaidia wewe ili usichanganye ukatuma nyaraka nyingine wakati wa kutuma maombi yako ya kazi. Kwa hapa mimi nitakachokifanya nitaselect ambavyo nataka nivitume. Nitaviselect vyote. Nitaanza cha kwanza level 6. Hapa nimetumia mfano wa vyeti vya mtu ambaye amesoma diploma. Kuna wale wa degree pia. Kwa hiyo utavinani vyeti vyako vyote na CV, cheti cha sekondari, sijui cheti cha nani, barua ile ya kazi, hizi nani vyeti vya labda umewahi kutembea sehemu, vya experience au kuhudhuria mafunzo, na vyenyewe vyote vinakuwa kwenye nani. Kwa hiyo utakuja kuvi open. Kisha open, kwa hiyo vitaanza kuingia sasa. Utasubiri viingie vyote vijae. Kama mtandao uko vizuri ni kitendo cha muda mfupi sana. Lakini kama mtandao unasumbua vinachukua muda kidogo. Kwa hiyo moja kwa moja vyeti vyako vyote umeshavi upload tayari viko hapa. Kwa hiyo wewe utakachotakiwa kukifanya, utakuja kwenye kusend. Utakuja kubonyeza hii send au una control enter kama unatumia kompyuta. Kama unatumia simu mwenzangu, unatumia tu send kawaida hapa. Una send pa. Utaangalia huku, umeona message sent.
Kwa hiyo hapa message ulioituma tayari ishaenda, vitu vyako umeshavituma tayari, ushamtumia ule mtu. Kwa hiyo ni rahisi sana, ni hivi tu. Kwa hiyo huu mfumo ni mrahisi mno. Hapa nimesema ni message ambazo zimeingia kutoka kwa watu wengine ndio zinakuwa hapa. Simple like that. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni tena kwa masomo mengine. Usisahau kusubscribe na kulike hii video. Asanteni sana.